Aha, mambo ni moto kweli kweli. Bado mambo vipi mpenzi mtazamaji wa chaneli ya East Vines? Tumelangu huu mzima kabisa wa afya, nami pia niko poa kabisa. Mambo na fresh, mambo na barabara kama kawaida. Niko hapa kuletea habari nzito kweli kweli, na hii ni habari ambayo tunakumhusisha Harmonize na juu ya ile show yake ya pale Marekani, ama ile show yake ya Harmonize World Tour. Bwana, kuna jambo zito limetokea kati ya Harmonize na hiyo tour yake ya Harmonize World Tour katika nchi ya Marekani. Hakikisha tunakuwa wote mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo limetokea kati ya Harmonize na tour yake ile ya Harmonize World Tour. Na pia vile vile kama ni mara ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo kwa subscribe, kwa sababu hiyo itafanya upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Mimi langu jina naitwa Chapo, West Go to the Ability. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hii ni habari ambayo tunakuhusisha Harmonize na tour yake ile ya Harmonize World Tour katika nchi ile ya Marekani. Na nikumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize alipata tour ya pale Marekani katika siku ya tarehe 4 mwezi huu wa 9 mwaka 2021 ndipo alipoanza tour yake ile ya pale Marekani. Na pia vile vile mpaka dakika hii ninavyoongea na wewe ameshatembelea vitongoji vitatu ama mikoa mitatu ya nchi hiyo ya Marekani. Ameshatembelea Ohio, pia vile vile ametembelea Texas, na siku ya juzi tu tarehe 18 ameweza kutembelea na nchi na kitongoji kile cha Phoenix, Arizona. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana, kuonyesha wazi kwamba siku ya leo ameposti kitu ambacho watu wengi wameshangaa na watu wengi wamekuwa wakishangaa kuona hicho kitu ambacho siku ya leo Harmonize amekiposti. Kitu chenyewe bwana ni kwamba ameweza kugairisha show ambayo alitakiwa afanye siku ya kesho kutwa katika kitongoji kile cha Canada na Sweden. Na jambo hili limeshangaza watu wengi kwelikweli kuona wazi kwamba Harmonize amecancel show hiyo katika vitongoji hivyo vya Canada na Sweden. Lakini sababu ya msingi kwelikweli mpaka inampelekea Harmonize kukatisha show zake hizo katika vitongoji hivyo viwili ambavyo nimekutajia hapo kati ya Canada na Sweden. Lakini inaonyesha wazi kwamba bado baada ya kukatisha show hiyo katika vitongoji hivyo viwili, baadaye ataweza kuendelea katika vitongoji vingine katika nchi hiyo ya Marekani. Sasa jambo sio jambo bwana, kuonyesha wazi kwamba upande wa pili wa WCB wameonyesha wazi kwamba kufurahi kwa kitendo hicho ambacho kimemtokea ngoli wa muziki kutoka pale Konde Gang Worldwide ambaye ni Harmonize. Sasa tunaona wazi kwamba kwa mfano Lavalava na pia vile vile Diamondplatnumz na ukurasa mzima wa WCB wameonyesha wazi kwamba kufurahi ama kufurahishwa na kitendo ambacho kimetokea kwa upande ule wa Harmonize. Sasa nikwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize katika siku ile ya Phoenix katika mtaa ule wa Phoenix Arizona aliweza kupata hela nyingi kweli kweli, na show ilikuwa bomba kweli kweli katika kitongoji hicho cha Phoenix Arizona. Na tunaona wazi kwamba ametumia hela nyingi kweli kweli kununua vitu vya gharama kweli kweli baada ya kupata show, baada ya kupata hela kutoka kwenye hiyo kitongoji cha Phoenix Arizona. Na tunaona wazi kwamba alitunzwa hela nyingi kweli kweli na mpaka mfuko ulikuwa umejaa dola tupu tu. Lakini ni wazi kwamba hii ni jambo ambalo limefanya mpaka upande wa pili waweze kuchukiwa kwa kitendo hicho ambacho kinafanya mpaka Harmonize kupata hela nyingi katika show moja tu katika mji huo wa Phoenix Arizona. Sasa tunaona wazi kwamba aliposti ikionyesha wazi kwamba anaenda kununua miwani ya Versace, na pia vile vile amenunua kizulia kidogo cha Versace na amenunua skafu ya Versace. Na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba ametumia hela nyingi kununua vitu vitatu tu, yani amenunua miwani takriban milioni 2 pesa za Tanzania, na pia vile vile amenunua na hiyo skafu ambayo ametumia takriban 500,000 na pesa za Tanzania, na pia vile vile akanunua hicho kizulia kidogo ambacho kilikuwa takriban milioni 1.5 ama milioni 1,500,000 pesa za Tanzania. Kinacho wazi kwamba vitu vyote hivyo vinne vitatu ametumia takribani milioni 4 ndani ya saa chache tu, ndani ya dakika chache tu kununua hivyo vitu vitatu katika mji wa Marekani, katika jiji la Phoenix Arizona. Hii ni ishara mojawapo ya kwamba amepata hela nyingi kupindukia kutoka kwenye hiyo show ya Phoenix Arizona. Na wazi kwamba show zake za hapo Marekani zinajaza kweli kweli na mambo yamekuwa mazuri kwa upande wake ule wa Harmonize na upande mzima wa Konde Gang Music Worldwide. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kuonyesha wazi kwamba upande wa pili wameonyesha kuchukizwa kwa jambo lile ambalo Harmonize amelionyesha katika mitandao ya kijamii kwamba yeye amepata hela nyingi kweli kweli na ametumia hela nyingi kweli kweli kununua vitu ambavyo sio muhimu sana katika maisha yake na sio muhimu sana katika muziki wake. Inaonyesha wazi kwamba amejaribu kuweka wazi kwamba yeye kufanya vitu na anaweza, na pia vile vile inaonyesha wazi kwamba hela anazo. Ndio maana upande wa pili wameweza kuchukiwa kwa kitendo hicho ambacho amekifanya Harmonize siku ile ya juzi, ikionyesha wazi kwamba ametumia hela nyingi kununua vitu ambavyo sio muhimu sana katika maisha yake. Hivyo basi inaonyesha wazi kwamba upande wa pili, upande ule wa Diamondplatnumz ama wa WCB wamesha kuchukizwa kwa kitendo hicho ambacho amefanya Harmonize, kuonyesha wazi kwamba ana jeuri ya pesa. Sasa bwana, Hata wewe ukiangalia kwa makini utagundua kwamba huyu mtu anatumia hela nyingi kuliko kawaida. Hivyo basi upande wa pili wameonyesha wazi kwamba kufurahi kwa kitendo hicho ambacho kimetokea siku ya leo, kuonyesha wazi kwamba amecancel au ameahirisha kufanya show katika miji hiyo miwili ya Canada na Sweden katika nchi hiyo ya Marekani. Jambo sio jambo bwana, jambo ni kwamba vita kunguru, vita ya panzi ni furaha kwa kunguru. Yaani mwenzako anapopata majanga basi wewe unaweza kupata mambo mazuri kwa upande wako kama wengi wanavyosema. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba hilo swala la kuahirisha show na sababu ya msingi kwamba ni swala la hili la corona, na tunaonyesha wazi kwamba hata katika vitongoji viwili ambavyo vya Texas na Ohio watu walikuwa wachache kweli kweli kupindukia, kutokana na kwamba walikuwa wakiangalia mkusanyiko wa watu katika show hizo, na pia vile vile walikuwa wakiangalia mikakati maalum kabisa ya kuzuia ugonjwa huo wa corona. Inaonyesha wazi kwamba katika mji wa Ohio watu walikuwa ni 100 tu, na pia vile vile katika mtaa ule wa Texas watu walikuwa ni 150 katika show hiyo ya Texas katika nchi ya Marekani. Hii inaonyesha wazi kwamba watu walikuwa wakizuiliwa kuingia kwa wingi ili mradi tu kuonesha wazi kwamba wanafuata taratibu na misingi ya kuzuiaji wa ugonjwa huu wa corona katika dunia hiyo ya Marekani. Hii ni ishara mojawapo ya kwamba Harmonize anafuata rules na sheria ambazo zimewekwa na nchi hiyo ya Marekani kwamba pindi tu unapokuwa na watu, mkusanyiko wa watu, basi hakikisha unajaribu kupanga vizuri mambo yako ili mradi tu kutosambaza sana ugonjwa wa corona katika vitongoji mbalimbali katika nchi hiyo ya Marekani. Sasa jambo huwa ni kwamba Harmonize ameweza kupost katika akaunti yake ya Instagram kwamba anaomba radhi kwa kitendo ambacho kimetokea kwamba kuahirisha katika miji hiyo ya Canada na Sweden. Na tena kusomea hapa moja kwa moja alipoandika kwa maana yeye kama yeye kuandika hicho kitu ambacho amekiandika na kuomba radhi juu ya mashabiki wake katika nchi hiyo ya Marekani katika vitongoji hivyo vya Canada na Sweden. Sasa tukiangalia kwa makini tutagundua kwamba Harmonize ameweza kuomba radhi ndani ya mashabiki wake na ndani ya uwanja huo wa Marekani. Sasa Harmonize ameweza kuandika hivi, ameweza hivi: bloody people in Canada and Sweden, and so sorry to tell you that I'm not going to make it for, sorry, anarudia tena kidogo, ameandika hivi: blood people in Canada and Sweden, and so sorry to tell what I'm not going to make it for our current scheduled date due to the COVID-19 restriction, so I will update all my beautiful loyal fans ASAP on the new tour date to everybody. Hii ikimaanisha kwamba akiwaambia watu wake wa nguvu katika upande ule wa Canada na Sweden kwamba anaomba samahani kwa kitendo ambacho kimetokea juu ya kubadilisha tarehe na kubadilisha tarehe katika miji hiyo kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona, na akimaanisha kwamba kwa wale mashabiki wake wa halali kabisa loyal fans watakuwa atabadilisha date kwa sababu ni mipango ya Mungu, kutokana kwamba yeye kama yeye alipanga vitu vifanyike, lakini Mungu kama Mungu akapanga vitu visifanyike katika mitaa hiyo ya Canada na Sweden. Hivyo basi huyu ni Harmonize akiomba radhi kwa mashabiki wake wa pale Canada na pale Sweden kwamba atafanya show hiyo katika miji hiyo miwili katika nchi hiyo ya Marekani, yani Canada na Sweden, kutokana na kwamba ugonjwa huo wa COVID-19 katika maeneo hayo yamekuwa ni mkali kweli kweli. Hivyo basi ulinzi umekuwa mkali na ulinzi umekuwa wa kutosha kweli kweli kuzuia na kupambana na ugonjwa huo wa COVID-19. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako kwa swala hili. Wewe kwa upande wako unaonaje, ni sahihi kwa Harmonize kuahirisha mikoa, kuahirisha show yake katika mikoa hiyo miwili ya Canada na Sweden, au kwa upande wako unaonaje? Na pia vile vile hakikisha una like na share na usisahau kubonyeza nyekundu hapo ndio subscribe, kwa sababu hiyo itafanya wewe uwe karibu na sisi na sisi tuwe karibu na wewe na upate habari zote za hapa town na utakuwa mjanja kila siku. Bwana, mimi langu jina naitwa Chapo, sina mengi ya kuongea, I'm out. Peace. Bye bye.